Israel imeanzisha rasmi mashambulizi ya anga viungani mwa miji ya Homs na Latakia nchini Syria. Uvamizi wa Israeli ulilenga eneo la Maskana viungani mwa Homs. Mashambulizi kama hayo ya ndege pia yalilenga maeneo ya karibu na eneo la Sakobin nje kidogo ya Latakia, lakini hakuna hasara iliyoripotiwa kulingana na shirika la habari la Syria ambalo lilithibitisha kuwa magari ya zimamoto yalitumwa kwenye eneo la shambulio hilo. Kwa upande wake, shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria limeripoti kuwa ndege za kivita za Israeli zilifanya shambulizi la anga zikilenga kikosi cha anga kilichoko kusini mashariki mwa mji wa Homs. Milipuko mikubwa ilisikika katika eneo lililolengwa huku kukiwa na ripoti za awali za uharibifu wa mali. Wizara ya mambo ya nje ya Syria ililaani uvamizi wa anga unaofanywa na vikosi vya Israeli vinavyokalia kwa mabavu kama ilivyoeleza na kuyataka kama ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa. Ilisema kuwa uvamizi huu ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ya uchokozi yanayofanywa na Israeli kwenye ardhi ya Syria. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.